Mtazamaji, uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unapokaribia, viongozi kadhaa wanazidi kuonyesha nia yao ya kuongoza taifa hili. Wa hivi punde kumezea mate Ikulu ni naibu mkuu wa wafanyakazi katika afisi ya Rais Eliud Owalo, ambaye amesema amepata uzoefu wa kuwa rais wa sita wa Kenya. Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hiyo.
Naibu mkuu wa wafanyakazi katika afisi ya Rais Eliud Owalo ametangaza rasmi nia yake ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Owalo ametangaza azma yake wakati wa maadhimisho ya miaka 106 ya kuzaliwa kwa babu yake Nabii Johana Owalo, mwanzilishi wa kanisa la Nomia kijijini Oboch katika eneo la Rarieda, kaunti ya Siaya. Akizungumza mbele ya waumini na viongozi wa eneo hilo, Owalo amesema safari yake ndefu ya kisiasa imempa tajriba na mafunzo muhimu yanayomfaa kuchukua jukumu la juu zaidi la kuongoza nchi hii.
Politically, I've worked for each and every politician worth his salt in this country. And I've done my bit. But come 2027, I want to change the paradigm. I will not continue working for political individuals, but I want to work for the Kenyan people.
Owalo amedai kuwa tajriba hiyo imemjengea ujasiri wa kuwasilisha jina lake kwa Wakenya mwaka 2027. Amesema ataimarisha uchumi na kulinda demokrasia ya vyama vingi kama ilivyoainishwa katika katiba ya mwaka 2010.
That cometh the year 2027, I'll be submitting myself as a candidate for purposes of the presidential race in the elections for purposes of the presidency of the Republic of Kenya.
Kwenye hotuba yake, Owalo amepinga siasa za chama kimoja katika eneo la Nyanza, akisema kuwa wananchi wanapaswa kupewa fursa ya kuchagua viongozi kutoka vyama tofauti.
We need to open up the political space to allow for real multi-party democracy to thrive in Nyanza just the same way it's thriving in the other regions.
Isitoshe, Owalo amedokeza uwezekano wake wa kuzindua chama kipya cha kisiasa. Mwaluse Meshak, TV47,